Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Frédéric Clavier, balozi wa Ufaransa nchini Tanzania. Mheshimiwa balozi, karibu sana. Naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa balozi wa Ufaransa nchini Tanzania akiwa anakuja kutoa salamu kwa niaba ya serikali ya Ufaransa.
Misungwi oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri wa Maji Juma Hamidu Aweso, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Engineer Robert Luhumbi, Waheshimiwa Mawaziri, Mheshimiwa Regional Commissioner, Mheshimiwa Member of Parliament, wadau mbalimbali na marafiki, mabibi na mabwana, habari zenu. Ni heshima kubwa na nimese hii ni nafasi ya upendeleo kwa nchi wangu ya Ufaransa kuwa nanyi hapa asubuhi ya leo. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kuwaletea salam na urafiki kutoka kwa Rais wa Jamhuri wa Ufaransa Emmanuel Macron, ambaye ulishiriki na hivi karibuni kwenye mjadala wa ufadhili wa uchumi wa Afrika huko Paris. Ninaomba nikuibie siri, Rais ya Ufaransa alivutiwa sana na ubora wa mchango wako. Tanzania imerudi tena kwenye anga za kimataifa. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais, unapoanza muhula wa utawala wako, ninaomba nikuthibitishe kuwa Ufaransa ina imani kubwa na utawa unazozifanyia katika kuleta maendeleo. Nia yako thabiti inafanyia Ufaransa ione mawanga huko mbele. Ninapenda kukushirikisha kwenye matarajio wangu ya kufanyia Tanzania kuwa nchi kinara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki katika maeneo yote ya uchumi na maendeleo. Napenda nikuthibitishie kuwa Ufaransa itakuwa bega kwa bega kuhakikisha unafikia mafanikio yako na ya na Tanzania katika bara la Afrika. Mheshimiwa Rais, one year ago, July 2010, Tanzania became a middle-income country. And it is thanks to President John Magufuli, to you, Mheshimiwa, as Vice President, and to the government ministers, that this remarkable goal has been achieved. The development strategy you have chosen, Mheshimiwa Rais, has succeeded.
Mheshimiwa Rais, mwaka mmoja uliopita Tanzania ilifikia kwenye uchumi wa kati kutokana na jitihada zako na mtangulizi wako Mheshimiwa Rais Magufuli, lakini pia pamoja na jitihada za wizara na zile za wadau wa maendeleo.
France has also contributed to this success by making a very strong commitment to cooperation. The French Development Agency has substantially increased its support every year since 2018. In 2018, we were at 80 million per year to Tanzania, and since 2019, Our commitments with Tanzania are now $200 million per year. This is, Mheshimiwa Rais, a political signal of the confidence France has in you, in your government, and in Tanzania.
Na kutokana na jitihada ambazo zimefanywa na serikali ya Tanzania, serikali ya Ufaransa iliamua kuongeza misaada yake. Hapo mwaka 2018 ilikuwa ni euro milioni 80, lakini sasa zimeongezeka kuanzia mwaka 2019 kufikia euro milioni 200. Na hii ni ishara ya imani ambayo serikali ya Ufaransa inayo kwa nchi ya Tanzania.
Water is one of our common priorities. The question of water potability and access is a key issue, both in the city and in the countryside. Here in Misungwi, AFD and France are providing 117 billion Tanzanian shilling in the form of concession loan.
Na Tanzania imejiwekea kipaumbele katika kutoa maji yaliyo safi na salama mijini na vijijini, na ndiyo maana imechangia bilioni 117 kwa ajili ya mradi huu wa maji.
As you know, Mheshimiwa Rais, the aim of the project is to support upgrading and extension of water and sanitation services in Mwanza and three satellite towns of Lamadi, Misungwi, and Magu, as well as sanitation projects in Musoma and Bukoba.
Na Tanzania itaendelea Ufaransa itaendelea kusaidia usambazaji wa maji salama katika jiji la Mwanza na miji midogo ya Lamadi, Musoma na Magu.
This project today is a remarkable project to give water to everybody as individual, families, companies, by respecting also the climate change challenges and gender equality.
Na mradi wa leo ni mradi muhimu sana katika kutoa maji kwa familia, mtu mmoja mmoja, lakini pia kwa makampuni. Na utoaji wa maji huu unazingatia pia mabadiliko ya tabia nchi na ulinzi wa vyanzo vya maji.
By doing so, the government of Tanzania, in connection with France, deploys a strategy which will cover all the needs in the region of the country, both for individuals and companies to operate.
Na serikali ya Ufaransa itaendelea kushirikiana na Tanzania katika jitihada zake na mikakati yake ya kuhakikisha mahitaji ya maji yanatimizwa katika maeneo yote kwa ajili ya familia, mtu mmoja mmoja na kwa makampuni.
By doing so, Mheshimiwa Rais, you make Tanzania a competitive country for the future in East African community.
Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais, Tanzania itakuwa ni mfano kabisa katika siku za mbeleni katika Afrika ya Mashariki.
Mheshimiwa Rais, you have opened a new gate in the history of the country. Tanzania is one of the best managed countries in Africa in terms of growth, of inflation, of public debt.
Na kutokana na uongozi mzuri, Tanzania imekuwa mfano katika Afrika kwa ukuaji wa uchumi, lakini pia kwa kiwango cha mfumuko wa bei, lakini pia ustahimilifu wa deni lake.
And I am convinced that the country can be the leader in terms of economic growth on the African continent, and by making more than 10% growth if private sector, alongside with a powerful public sector, receives all necessary oxygen.
Na naamini kwamba Tanzania itaongoza katika ukuaji wa uchumi kwa kufikia 10% za ukuaji wa uchumi, lakini pia endapo sekta binafsi itashirikishwa ikafanya kazi sambamba na sekta ya umma ambayo itakuwa ni sekta madhubuti kabisa.
In return, private sector has to respect all rules and laws so that to boost social sectors. And in that perspective, Mheshimiwa Rais, you will find France as a major partner with the only perspective to develop a fruitful and confident partnership It is with everybody on board that we can succeed.
Na sekta binafsi ni lazima iheshimu sheria na misingi yote ya kijamii, na katika hili Ufaransa itakuwa ni mshirika wa kimkakati kabisa kuhakikisha kwamba maendeleo haya yanafikiwa kwa pamoja.
Let me finish, Mheshimiwa Rais, this statement by quoting President Julius Nyerere, who remains for eternity in our minds and in our